Tufattahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, hakika wale waliokufuru haitafunguliwa kwao milango ya mbinguni, yaani hawatopata baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio kufunguliwa milango ya nini? Ya mbinguni. Yale tunayasema kila siku, neno si kwa maana ya kwanza, maana ni kinaya hiyo anil baraka, hawatopata baraka. Wala yadkhuluna aljannata, wala hawataingia peponi, hata kwa maana labda yalija aljamalu, wapenye ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu la sindano. Yani Mwenyezi Mungu anaonyesha kukatisha tamaa kwamba hilo jambo wala wasilifikirie kwamba litawezekana. Lakini neno hata yalija, walaja yaliju, maana yake kupenya, mpaka hapenye ngamia kwenye tundu ya nini? Ya sindano. Na kule kasema yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fil, anaupenyeza mchana katika usiku na anaupenyeza usiku katika nini? Katika mchana. Na wale waliosoma vitabu vya fiqh, kuna maneno kule lakini hayako katika mandhari nzuri. Nasema ilaju hashafatin, kupenyeza koroma. Koroma si mnalijua? Koroma ya tende, mnajua tende koroma? Sasa kuna kiungo cha mwanamme kikiwa hakijachachamaa, iko sehemu inafanana na ile koroma la tende, ile kichwa. Hashafa linaitwa koroma le. Ilaju kulipenyeza, kwa sababu ile starehe yake mpaka lipate pahala pa kupenya. Kama liyapata pahala kinyuki kipenya penya mzinga leo halijastarehe. Sasa ile ilaju ndo wala ja kupenyeza. Tumefahamiana? Neno walija limefahamika? Ala, bora useme hivyo. Nisiendelee sana kwa sababu kuna mtu mmoja leo labda wewe bwana, hata kwenye jitimai bado pana maelfu ya watu na makamera na nini, lakini wewe hupati tabu kueleza mambo magumu magumu. Ana hili jambo gumu nalo kulieleza. Walija mpenyo,